WATAKUSIFU vizuri, lakini wakifika hapo lango watasema matendo yako ya kufuata. Hakuna atakayesema nitaenda na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakusifu, tutakupa majina yote mazuri, lakini tukimaliza tutakwambia heri wafao katika Bwana tangu sasa wapumzike baada ya tabu zao, anasema Roho. Haleluya! Lakini mwisho wa yote matendo yako yakufuate. Kama mzinzi, wazinzi wakufuate. Makao ya wazinzi yawe yako. Kama mlevi, makao ya walevi yawe yako, na mambo yote yataendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema wapendwa, nataka kutoa ushauri wangu nikiondoka. Mpokee Bwana Yesu kama rasilimali yako ya kibinafsi. Bwana asifiwe sana. Tungekuwa na wakati mwingi tungehubiri, lakini natoa ushauri wangu. Mpatie Yesu maisha yako umpatie Yesu maisha yako ayatawale yeye. Na hiyo ni rasilimali yako ya kibinafsi ambayo utachunga na itakusaidia wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe Yesu maisha yako. Kama hujaokoka na uko hapa na unasikia habari za Yesu, ndiye njia ya kweli na uzima. Baba yetu amemaliza, amepiga vita vizuri, imani ameilinda na mwendo ameumaliza. Anangojea taji mbinguni. Lakini bado mimi na wewe, pata Yesu ndani ya maisha yako kama rasilimali yako utakayoishi nayo, na mwisho wako itakusaidia kuingia pema peponi. Amen. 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 Nasema Mungu awabariki sana. Mama yangu pole sana, jitie moyo, jitie nguvu, Mungu yuko pamoja na wewe. Dada zangu na ndugu zangu, poleni sana. Nataka mjitie nguvu. Wakati huu ni wakati wa kusimama na kumwangalia Mungu, na Mungu wa mbinguni hata waacha ninyi, atasimama pamoja nanyi. Wacha tumwache baba yetu aende kwa amani, na sisi tubaki na Mungu tukimtegemea, na tuendelee imani aliyotufundisha, tuendelee kuishika. Yale mazuri yote tumeyatangaza hapa, yale mazuri tuyaige. Amen. Ametuachia mfano. Yale mengi yametajwa leo ni mfano ametuachia. Basi yale mazuri tuyaige, na sisi ile njia amefuata.